Nilijikuta kama naishiwa nguvu vile, miguu iligoma kabisa kunyanyuka. Nilisimama kama dakika 5 hivi bila kunyanyua uso wangu. Nilikuwa kama nimeganda. Shemeji yangu alikuwa anaendelea kuongea, lakini sikuwa nikimsikiliza. Kichwa kilikuwa mbali zaidi. Pia zaidi ya miaka 3 ambayo nilikuwa nimetengana na mke wangu, nilikuwa sijui kufanya mapenzi na mwanamke mwingine. Tena si miaka 3 tu tangu nimuoe mke wangu, nilikuwa sijui kumsaliti pamoja na yote aliokuwa ananifanyia, lakini ilikuwa nasikia kinyaa kabisa kuwa na mwanamke mwingine. Wakati wote tuliotengana na mke wangu, nilijua ipo siku tutarudiana. Sikutaka kuchepuka, kwani niliona kuwa nikichepuka kwa lengo tu la kulipiza kisasi nitakuwa najidhalilisha mimi, lakini nilikuwa nawaza huyo mwanamke ambaye nitachepuka naye nitamdanganyaje? Si nitakuwa namharibia maisha yake na yeye. Sasa ni kwa namna gani nimdanganye kuwa labda nampenda wakati upendo upo kwa mke wangu? Sio kwamba nilikuwa sikutani na watu, sio kwamba nilikuwa sipati vishawishi kwa pesa nilizokuwa nazo, kwa safari nilizokuwa nazo. Ilikuwa ni kawaida sana kutongozwa na wanawake, tena mabinti wadogo, wengine wazuri kuliko hata mke wangu. Lakini nilijizuia nikiamini kuwa ipo siku nitarudiana na mke wangu na sitakuwa na kitu cha kuomba msamaha. Nilijitahidi sana. Nikatembea taratibu mpaka kwenye gari, nikaingia na kukaa, nikafungua mlango, lakini sikuondoka. Wanangu watalelewa na nani? Ndio swali nilokuwa najiuliza nikiwa kwenye gari, huku nikiwa nimelalia usukani. Nampenda sana mama yao. Hivi kweli anatumia dawa? Nafahamu kweli kuwa kaambukizwa. Siku hizi ukitumia dawa haina shida sana, lakini nafahamu mke wangu atakuwa na hasira, atakuwa anataka kulipiza kisasi. Nilikaa pale kwa masaa 2. Nilikuwa siwezi kuondoka. Mke wangu alikuja na kuniona nipo kwenye gari. Alifungua mlango wa upande wa abiria na kuingia. Alinisalimia. Nilikuwa nimepitiwa na usingizi, nikanyanyuka na kumwangalia. "Umekuja muda mrefu?" aliniuliza. Nilimwangalia nikitafuta hasira zangu, lakini hazikuja. Nilikuja, huruma ilinikuta. Nikamuuliza, "Umeanza kutumia dawa? Dawa gani? Na nikakwambia kuwa naumwa?" Sikuuliza kwa ukali, sikumjibu chochote. Nilimkata jicho fulani mpaka akajua kuwa ninajua kila kitu. Niliona uso wake umebadilika. Alianza kuona aibu. Alijaribu kulia lakini machozi hayakutoka. Alitamani kuomba msamaha lakini sauti haikutoka. Mimi niliendelea tu kumwangalia. Kama unavyojua, ukimwangalia mtu kwa nguvu, mtu ambaye ana makosa basi anajiongelesha mwenyewe, anaongea mambo mengi. Aliomba msamaha huku akiniambia kuwa alikuwa hajui, mara alijua, lakini alijua. Alikuwa na hasira sana, kwani alitaka kuniambukiza, kwani ananipenda sana na hakutaka tuachane. Niliendelea kumwangalia, aliongea maneno mengi, lakini mimi kwangu bado swali lilikuwa lile lile, umeanza kumeza dawa? Alizunguka hilo swali bila majibu. Moja kwa moja nilijua kuwa hajaanza kumeza dawa. Nilikasirika sana, si kwa sababu nilihisi kaniambukiza, bali kwa kuwa nilijua anahatarisha maisha yake. "Toka kwenye gari yangu," nilimwambia kwa hasira. Alianza kuomba msamaha akijua kuwa nitamsikiliza. Nilirudia kumwambia toka. Alipuuza. Nilishuka mpaka chini, nikaenda upande wa abiria, nilifungua mlango na kumtoa nje. Niliingia kwenye gari na kuwasha, nikaondoka mpaka kwa wakili wangu. Kwa kawaida mimi sio mtu wa kuongea mambo yangu, lakini siku hiyo nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa ni lazima niongee na mtu, la sivyo ningeweza hata kuua kwa namna nilivyokuwa na hasira. Nilimwambia wakili wangu kila kitu kwa sababu za mimi kutaka kuahirisha hukumu na kwa namna ambavyo mke wangu alikuwa kaniambukiza ukimwi kwa makusudi. Kwa wiki 2, kwa namna tulivyofanya mapenzi, nilijua kuwa ni lazima alikuwa ameambukizwa. Nilikuwa na hamu sana na mimi shughuli yangu si ya dakika 5. Alinionea huruma, akaongea, akatukana na akamuongelea maneno mabaya mke wangu, ingawa karibu yote yalikuwa kweli, lakini nilijisikia vibaya. Niliona kama namdhalilisha mke wangu. Nilijuta hata kumwambia, kwani yeye alionekana kuwa na hasira kuliko mimi. Usimlaumu sana, mimi ndio nilishindwa kujizuia. Hajaniambukiza kwa makusudi, bali mimi ndio nilikuwa mzembe, kwani nisingemlazimisha kupima tusingefika huku kote, nilimwambia, lakini alionekana kunishangaa. Akaniuliza, "Hivi una roho ya namna gani?" Kwa namna alivyokuwa na hasira, niliona kuwa hawezi Kuwa msaada kwangu. Sana sana ataniongezea hasira zaidi. Nilizidi kumchukia mke wangu. Nilitoka na kuingia kwenye gari yangu. Njiani mke wangu alikuwa anapiga simu sana na kutuma message nyingi, lakini sikupokea hata moja wala sikujibu. Mwisho niliona usumbufu unazidi, nikaamua kuzima simu yangu na kurudi nyumbani. Sikutaka kuwasiliana na mtu tena. Nilipiga simu kazini na kupanga safari ambayo haikuwepo. Niliondoka na kuzima simu. Kwa wiki nzima nilienda sehemu kupumzika, nikijaribu kuwaza kuhusu maisha yangu. Nikiwa kule nilikutana na dada mmoja. Nakumbuka ilikuwa ni baa usiku. Walikuwa ni wale wakina dada wa kujiuza. Nilimnunulia pombe, tukaongea sana kiasi tukawa marafiki. Wakati wa kuondoka niliondoka naye. Kwa mara ya kwanza nilidhamiria kufanya mapenzi na mwanamke ambaye si mke wangu. Kwangu ilikuwa kama kitu kipya sana. Tulifika tukapanga bei. Nakumbuka aliniambia kuwa nitampa 50,000. Nilimpa hata kabla ya kufanya chochote. Alivua nguo, lakini wakati wa kufanya tendo la ndoa nilishindwa. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Hakunilazimisha, alivaa nguo zake na kutaka kuondoka. Kwa kuwa nilishampa pesa yake, lakini nilimuomba asiondoke kwani nipo katika hali mbaya, nahitaji mtu wa kuongea naye. Kwangu niliona kama yeye ndio mtu sahihi wa kuongea naye kwa kuwa hatukuwa tunajuana. Nilianza kumwambia kila kitu kuhusu maisha yangu, mambo ambayo yalikuwa yananiumiza, jinsi ambavyo nilikuwa nikiishi na mke wangu na jinsi ambavyo mke wangu alivyoniambukiza ukimwi. "Una bahati sana," aliniambia huku akitabasamu. Kwa nilivyomuelezea nilidhani kuwa atanionea huruma, lakini aliona kama ni kitu cha kawaida sana. "Kwani unasema hivyo?" Nilimuuliza. "Kwa kuwa wewe umeambukizwa ukimwi, lakini una watoto, una familia, una pesa, una maisha. Mimi sina vyote hivyo. Sina ukimwi kama wewe, lakini nimepitia mambo mengi sana kuliko wewe unavyoniona hapa. Sina kizazi. Nina mtoto mmoja ambaye nilizaa na mwanaume mtu mzima ambaye nilizaa naye. Nilianzisha mahusiano naye baada ya kutoroka nyumbani. Baba yangu alikuwa akinibaka tangu nikiwa na miaka 12 mpaka nilipofikisha miaka 19 ndio nikakimbia nyumbani, nikaja mjini kutafuta kazi, nikawa na biashara yangu, nikajenga nyumba yangu na nikafanikiwa. Lakini nikaja kukutana na mwanaume, baba mtu mzima, akaniambia kafiwa na mke wake. Tukaanzisha mahusiano. Baada ya miaka 2 alinipa ujauzito. Alinirubuni, akachukua nyumba yangu akauza. Alinipiga wakati nikiwa na ujauzito wa miezi 9 mpaka mimba ikatoka na kizazi. Baada ya hapo alininyang'anya kila kitu changu. Niliondoka na kuanza upya. Nilichanganyikiwa mpaka nikaanza kutumia dawa za kulevya. Nimekuwa mteja mpaka sasa, siwezi kufanya kazi nyingine. Ni umalaya kwa ajili ya pesa ili ninunue dawa. Nimejaribu kuacha, nimeshindwa. Sasa hivi unaniona nipo sawa, lakini mpaka asubuhi bila unga natetemeka hapa, mpaka unanionea huruma. Kila siku nawaza kuacha, lakini siwezi. Nimejaribu, imeshindikana. Wewe umetembea na mwanamke mwenye ukimwi, lakini haimaanishi kuwa una ukimwi. Ungekuwa umeambukizwa kirahisi hivyo, na mimi ningekuwa mgonjwa. Unafikiri ni mara ngapi nimetembea na wanaume bila kinga? Wengine wananibaka na asubuhi wananiambia wameniambukiza. Nilijitahidi sana kujilinda, lakini ilishindikana. Lakini yote hayo niko sawa. Hebu kapime kwanza kujua hali yako, na kama uko sawa basi ishi na wanao, acha kuharibu maisha yako, kwa kuwa yako sahihi hayajaharibika kama yangu. Yule binti alikuwa anaongea kwa uchungu sana. Nilimsikiliza kwa makini na kusikiliza historia ya maisha yake. Nikajiona kweli mimi nina bahati. Aliongea sana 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 kwa uchungu sana. Akaondoka zake. Nilijaribu kutaka kumsaidia lakini alikataa. "Siwezi kurudi huko kaka yangu. Unaonekana una nia nzuri, roho nzuri, lakini hayo ndio maisha yangu nilochagua kuyaishi. Nimechoka. Kila mtu anataka kunisaidia, wewe si wa kwanza. Kama unataka kunisaidia, nenda kamsaidie mkeo na wanao." Aliondoka na kuniacha usiku ule. Nilitafakari sana. Asubuhi yake nilienda kupima. Nilikutwa mzima, sina ukimwi, sikuamini. Nikaenda kupima sehemu nyingine.
Sehemu kama 4 hivi. Nikaonekana kuwa ni mzima. Niliambiwa nirudi baada ya miezi 3, lakini kidogo nilikuwa na amani. Nilirudi nyumbani kwangu, nikawasha simu zangu. Kulikuwa na meseji nyingi sana, lakini sikujibu hata moja. Baadaye wakili wangu alinipigia simu akaniambia kuwa hukumu imetoka mahakamani. Imetoa talaka, tumegawana vitu nusu kwa nusu. Nilimuuliza kwa nini wakati nilimwambia asubiri, aliniambia alifanya mchakato huo haraka haraka kwa kuwa anajua mke wangu aliniloga, ningeweza kumrudia. Kuna wakati nilidhani kama nitakuwa na furaha kuachana na mke wangu kabisa, mke wangu, lakini kusikia talaka imetoka niliumia sana. Ndugu zangu ambao walikuwa hawanipati walinipigia simu, walinipongeza kwa kuachana na mke wangu, lakini nilishia tu kuwakatia simu kwani sikuona raha yoyote. Siku ile sikuwa na amani kabisa. Nilienda mpaka nyumbani kwangu, nilionana na kuonana na mke wangu, nilikuta binti wa kazi. Mke wangu alikuwa yupo, mdogo wake alishamfukuza baada ya kujua kuwa yeye ndio ameniambia kuhusu kuambukizwa. Nilianza kazi ya kumtafuta kwani niliambiwa kuwa ana wiki hajarudi nyumbani. Nilimpigia simu zangu lakini hakupokea. Nilihangaika kumtafuta mpaka kumpata. Alikuwa yupo kwa rafiki yake. Baada ya kupewa talaka ni kama alikuwa amechanganyikiwa. Katika kipindi chote hicho alikuwa haamini kama nitamwacha. Alikuwa bado ana matumaini kuwa nitamrudia. Hivyo kupata talaka kwake alichanganyikiwa sana. Niliomba kuongea naye lakini aligoma. Aliniambia mimi si mke wake, hivyo nisijue chochote. Aliniambia kuwa nimemdanganya na pia nimemnyang'anya watoto, hivyo hataki kunisikia. Hapo ndipo nilistuka kuwa kumbe katika hukumu mimi ndio nimeambiwa nitakaa na watoto na yeye hataruhusiwa hata kuwatembelea. Tena akitaka kuwatembelea iwe kwa ruksa yangu. Nilikuwa na wakili mzuri na wanangu walipelekwa mpaka kwa mwanasaikolojia. Nilionekana kama mimi ni mtu sahihi wa kubaki na watoto. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, wanangu kukaa na mama yao. Niliona kama wataharibikiwa. Alikuwa ni mtu wa kuambia maneno mabaya na kuwajaza chuki. Niliposikia hivyo na ukizingatia kuwa alikuwa hajali kuhusu mimi, nilisema potelea mbali, ngoja nimwache aendelee na maisha yake. Mtu mwenyewe ndo alikuwa kanikosea mimi, lakini hataki hata msaada wangu. Niliondoka pale kwa rafiki yake, nikarudi nyumbani kwangu. Sikuwa na furaha, lakini nilikuwa na amani kuwa angalau sasa hivi wanangu watakuwa sehemu salama. Nilijua kama ananikomoa. Mke wangu aligoma kabisa kuwaona watoto. Baada ya talaka niliacha kumfuatilia, niliacha kufuatilia maisha yake. Isipokuwa wakati wa likizo ambao watoto walikuwa wanakuja nyumbani, nilikuwa nampigia simu ili kuja kuona watoto, lakini aligoma. Alikuwa analalamika kuwa nimemtenga, hivyo hana thamani kwangu, basi nisubiri akifa ndo niwaambie wanangu kwa nini nilimuua mama yao. Nilikuwa nikiumia sana, kwani mara kwa mara watoto walikuwa wakiniulizia mama yao. Hakujua ni kwa nini nimetengana, ingawa walikuwa wakinisihi. Mara kwa mara walikuwa wakiniuliza kama nimekasirika kwa kuwa mama ana baba mwingine. Niliwaambia hapana. Nilijaribu kuwaambia kuwa mama yao anawapenda na sio kama hataki kuwaona, lakini kama unavyojua watoto wa siku hizi wanajua kila kitu, wakiona mambo hayaendi sawa basi wanajua. Nilichofanya ni kuwazungusha kwa bibi zao, ingawa nao ilikuwa ni shida. Ilifika kipindi nikaona sio lazima, nikabaki tu na wanangu. Ndugu zake nao walikuwa wanitaki mimi na wanangu. Walikuwa wakinilaumu kuwa nimemloga mtoto wao, nyumba tulizogawana alichukulia mikopo, zikauzwa, biashara zilikufa na hakuna anayejua kuwa naishi wapi. Mimi ndio naonekana mbaya, ingawa nilikuwa naumia, lakini nilikuwa sina namna. Ilikuwa lazima maisha yaendelee. Nilianza mahusiano mengine kama mara 3 hivi, lakini hayakudumu. Sikuwa sawa kimahusiano na akili yangu ilikuwa haiko sawa. Siku moja nikiwa kazini nilipigiwa simu na mama mkwe wangu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, lakini kwa kuwa nilikuwa na kazi nyingi niliendelea kufanya kazi. Nilishangaa kwani alikuwa sio kawaida yake na alikuwa ashani bloku. Na alikuwa kashanitukana sana na kuniambia mimi ni mchawi na mambo mengi, lakini nilijua ni hasira tu za mzazi pale anapoona mtoto wake anaharibikiwa. Sikuwa na hasira naye, nilimsalimia vizuri lakini hata hakujibu, alianza kulia.
Moja ya vitu ambavyo naviogopa sana ni mwanamke kulia. Nasikiliza sana lakini nilikuwa na huruma sana. Kila wakati ninapoona mwanamke analia namkumbuka mama yangu. Wakati nikiwa mdogo alikuwa anapigwa na baba yangu. Alikuwa akilia sana lakini naona ananyamaza. Nikimuuliza sababu, basi anaishia kuniambia, mwanangu, macho yananiuma. Nikipata pesa nitanunua miwani. Mwanzo nilikuwa namwamini, lakini baada ya kujitambua nikagundua kuwa tatizo si macho, tatizo ni baba. Hivyo kila nikisikia mwanamke analia naona kama namkosea mimi. Nilijikuta naomba msamaha bila hata kosa. Nisamee mama. Huna haja ya kulia. Kwani kuna nini? Alianza kuomba msamaha. Mwanangu, mimi ndio napaswa kuomba msamaha. Alishindwa kuongea na kuanza kulia tena. Nilishindwa kuvumilia. Niliweka simu pembeni kidogo ili nimsikie akilia. Kisha nikarudisha sikioni. Unajua nimekukosea, lakini mwenzako anakufa. Usimwache. Hawezi kuishi bila wewe. Rudiana na mke wako. Ni mwanangu, naumia sana nikimuona katika hali hii. Njoo hata uongee naye, mwenzako atakufa. Alianza kunielekeza kuhusiana na hali ya mke wangu. Alikuwa kazidiwa, virusi vilianza kumtafuna kwani aligoma kabisa kumeza dawa. Alikuwa kakata tamaa. Amekuwa ni mtu wa kunywa pombe na kushinda baa. Kila siku mama yake alikuwa ni mtu wa kupigiwa simu kwenda kumchukua kwenye baa mbalimbali. Mama yake alinishauri sana kuja kuongea naye angalau nimsikilize. Niligoma, nikasema sitakuja kwa wakati huu, niko bize. Akaniambia njoo uongee na mke wako angalau labda atapata afadhali au atameza dawa. Niligoma kabisa, moyo wangu uligoma kabisa. Nikamwambia mama mkwe, sasa mama, kama mtu hataki anitaki mimi, nihangaike naye kwa nini? Nilimwambia sio kwamba hataki, anaona aibu. Yule ni mama watoto wako, anaona aibu kwa mambo alofanya, dunia ishamfundisha, aliniambia na kuanza kulia tena. Niweka simu pembeni kisha nikamwambia nipe muda nifikirie. Nilikata simu kwani sikutaka kumsikiliza. Baada ya kukata simu, tofauti na siku nyingine ambayo ningejisikia vibaya, nikumwonea huruma. Sijui ni kitu gani kilinitokea siku hiyo, sikuwa na huruma kabisa. Nilikata simu na kuendelea na mambo yangu. Nahisi nilishaacha kumpenda mke wangu, kwani baada ya hapo sikujali tena. Nilishachoka na mambo yake na niliamua kuendelea na maisha yangu. Lakini baada ya kama siku mbili hivi nilipigiwa simu. Alikuwa ni shemeji yangu yule yule ambaye aliniambia kuwa nimwache dada yake kwa kuwa kaambukizwa ukimwi na mpenzi wake. Baada ya salamu alianza kulia kidogo, nikate simu, lakini aliniambia, Shem, njoo hata useme kwa heri. Dada kalazwa hospitalini, hali yake mbaya, ni mgonjwa na kapigwa huko baa. Najua alichokufanyia, lakini usimwache afe kabla hujamsamehe. Msamehe. Alikuwa ni mke wako huyo. Msamaha wako ndio kitu muhimu sana kwake. Msamehe kwa yote aliyokukosea. Najua yeye ndo kakukosea. Sikwenda siku ile kumuona mke wangu. Nilikuwa na hasira fulani kutokana na namna ambavyo ameamua maisha yake kuwa ya pombe, lakini sikulala kabisa. Kichwani nilikuwa nawaza mambo mengi, hasa wanangu, namna ambavyo watajisikia kama mama yao akifariki wakati sijafanya chochote. Asubuhi na mapema nilikuwa ni mtu wa kwanza kwenda hospitalini. Hali ya mke wangu ilikuwa imetengamaa, ingawa afya yake ilikuwa imechoka sana. Nikaa naye hospitalini mpaka kwenye saa 5 hivi. Alikuwa na majeraha kichwani, kisogoni pamoja na kwenye mkono. Kipigo cha kichwani ndio kimemfanya kuzimia. Nikiwa pale ghafla niliwaona watoto wangu. Walinikimbilia na kunikumbatia, lakini kunikumbatia sana. Walimuona mama yao akiwa kitandani kalala. Walimkimbilia na kumkumbatia, wakaanza kulia, wakimpa pole na kumuonea huruma. Muda mrefu ulikuwa umepita tangu wanangu kumuona mama yao, tangu kuachana na mimi kupewa watoto. Ni kama alinisusia, lakini walisahau kila kitu, wakasahau hata kama nilikuwa pale. Wakakaa kitandani wakaanza kumsimulia mambo ya shule. Zaidi ya nusu saa mama yao alisahau hata kama anaumwa. Mke wangu alijitahidi sana kujizuia kulia, lakini kila wakati nilimuona machozi yanamtoka. Nimeshindwa kuvumilia, kwani hata mimi nilianza kulia. Nilitoka nje na kumkuta shemeji yangu.
Kwa nini umewaleta watoto? Nani amekuruhusu shuleni? Nilimuuliza kwa hasira kidogo, ingawa nilifurahi kuwaona namna ambavyo wanafurahi na mama yao, lakini sikufurahishwa na kile kitendo cha kuwachukua shuleni bila kunishirikisha. Mama yao angeweza kufa leo, unafikiri wasingetaka kumuona? Isitoshe dada hataki kuona watoto. Hiyo niliona ndo njia nzuri, awezi kukataa kuona hapo hospitalini. Sikuendelea kumuuliza kwani nilijua anawapenda sana wanangu. Tangu kutengana na dada yake, yeye ndo alikuwa kama mama yao kwao. Alikuwa anakaa nao mara nyingi wakati wa likizo, mimi nikiwa nimesafiri. Kwa kuwa aliwalea tangu wakiwa wadogo, nilikuwa namwamini. Niliondoka na kujifanya nimekasirika. Nikaingia kwenye gari na kuanza kulia. Nilikaa pale kama nusu saa bila kujijua. Niliwasha gari mpaka nyumbani, nikaingia kabatini, nikachukua makaratasi ya talaka. Nikaenda jikoni, nikachukua kiberiti, nikayachoma moto. Watoto wangu wanamhitaji mama yao, siwezi kuendelea hivi. Nahitaji kuwa na familia, niliwaza. Baada ya kumaliza nilirudi hospitalini, niliwachukua wanangu na kuanza kuzunguka nao mjini. Niliwaambia kuwa hawatarudi shuleni, watakaa nyumbani na mama. Ndio kitu ambacho niliwaza. Niliwaza pia nao waliniuliza, niliwajibu ndio. Niliona jinsi walivyokuwa wamefurahi. Walianza kuponda shule, namna walivyokuwa wanaichukia na namna ambavyo walikuwa wanachukua kikao bweni. Waliongea sana, tulizunguka sana. Nikaenda mpaka shuleni kwao, nikaongea na mwalimu kuwa wanangu watakuwa wakisoma shule ya kutwa. Sikuwa na haja ya kumpa sababu, nilikuwa ni maamuzi yangu. Aliniambia sawa, lakini nisiwabadilishe ghafla, niwape muda, kwani walikuwa wamebakiza miezi miwili tu kumaliza mwaka. Nilielewa, naliona itakuwa ni vizuri mimi na mke wangu tukijipanga. Niwarudisha shule na kuahidi hawatakaa bweni tena. Mke wangu alikaa hospitali kwa siku 4. Baada ya hapo aliruhusiwa. Nilimchukua na kumpeleka kwenye kliniki ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Nilimwambia lazima kutumia dawa na nitamsimamia mimi mwenyewe. Kwa kuwa alikuwa hajaanza kunywa pombe, akili yake ilikuwa sawa. Alinielewa na kukubaliana na mimi. Baada ya kuondoka hapo, nilimpeleka nyumbani kwangu. Alishangaa na kumwambia kuwa ndoa yetu ilikuwa ni ya kanisani, imeunganishwa na Mungu, hivyo hakuna binadamu wa kuitenganisha. Alishangaa sana na nilimwambia kuwa nitaishi naye kama mke wangu na nitamhudumia mpaka arudi kwenye hali yake. Swala la kumeza dawa lilikuwa gumu sana, kama alikuwa hataki. Mke wangu alishakata tamaa na muda mwingine alikuwa akijutia mambo aliyokuwa ameyafanya. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kumpa moyo na kumhudumia. Baada ya watoto wetu kurudi nyumbani, nyumba ilikuwa na amani, lakini bado hali ya mke wangu ilikuwa haijatengamaa. Alichelewa sana kutumia dawa na aina ya maisha yake ya pombe tu bila chakula vilichangia. Siku moja nikiwa kazini, mke wangu alinipigia simu wakati naondoka nyumbani. Alikuwa sawa kabisa, alikuwa vizuri. Aliniambia niende kuwachukua watoto shuleni kwani anataka tutoke. Nilimwambia kwa nini usisubiri mpaka jioni? Ila yeye alinisisitiza kuwa ni lazima tutoke mchana huo. Bila kuwaza mara mbili, nilienda shuleni, nikawachukua watoto na kurudi nao nyumbani. Aliniomba nimpeleke Mlimani City. Hali yake haikuwa mbaya kihivyo, lakini inaonekana kama ana kitu moyoni. Nilifanya kama alivyotaka. Tukaenda tukakaa na watoto, wakacheza, wakafurahi. Kama saa 10 hivi aliomba turudi nyumbani kwani alihitaji kupumzika. Niliwasha gari na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Nikiwa njiani alishusha siti kidogo na kulala. Nilimwacha alale mpaka tulipofika nyumbani. Nikaingiza gari ndani, nikaenda upande wake kumwamsha. Lakini mke wangu ndo alikuwa amelala moja kwa moja. Alishakuwa baridi muda mrefu. Niliangalia mapigo yake ya moyo yalikuwa yameshuka. Nikapaki gari. Mbele kulikuwa na watoto, nikawashusha watoto na kuwaingiza ndani. Walimuulizia mama yao, nikawaambia anakuja. Waliingia ndani, nikatoka mpaka nyumba ya jirani, nikamuita jirani yangu ili anisaidie kuendesha gari kupeleka hospitali. Sijui kwa nini nishajua kuwa mke wangu amefariki, lakini nilitaka nimpeleke hospitali. Jirani alikuja na kumwangalia, alikuwa ashafariki. Aliniambia Hakuna haja ya kumpeleka hospitali, lakini niligoma. Tulimpeleka hospitali, kweli walithibitisha mke wangu alikuwa amefariki. Hapo ndipo chozi langu la kwanza lilianza kunitoka. Niliumia sana. Kifo cha mke wangu kiliniumiza sana. Alikufa katika hali nzuri. Alifariki akiwa na hali yake nzuri tu. Sijui nini kilimuua. Kwani nilimuuguza sana. Pamoja na yote yaliyopita mke wangu, lakini nashukuru Mungu. Alitupa nafasi ya pili kwa takribani miezi 4 ya kumuuguza mke wangu. Mimi na wanangu kama familia nimejifunza mengi. Mke wangu alihangaika sana, lakini hakupata furaha kweli huko alipoenda, lakini miezi 4 ya kumuuguza naweza kusema mke wangu alikufa akiwa na furaha, lakini pia kaniachia mimi wanangu. Nakumbuka kaniacha mimi, hiyo ni kumbukumbu ambayo kaniachia. Pumzika kwa amani mke wangu, kwa heri mke wangu. Mungu akupunguzie adhabu za kabri.